Itatangaziwa kuma WhatsApp.
Amka na hali ya Uvira leo.
Hakuna kutoa information ya operation kuma groupe ma WhatsApp.
Fata.
Wazalendo wakishadhibiti zile maeneo ambazo wanadhibiti, ndo wao wenyewe watasema wale wenye wako ku premier escadron. Lakini sasa wenzenu waishafanya kazi kule na Makobola na wapi Kikongo, nyinyi ambao muko huku Lusenda, Rene Makanaki na ba James Feka adui bako huku Lusenda huku karibu na Baraka huku. Lakini leo waishaanza kutuma maaudio za kuambia watu kama basilamuke Uvira, wao wako tayari kuingia Uvira. Ni njia mojawapo ya kusema nyinyi ni wasaliti, kwa sababu tayari hivi adui aishajua kama mko Uvira, adui aishajua kama nyinyi muko deja mnaenda kule, na ni njia mojawapo ya kusaliti wenzenu ambao wanaenda kimya kimya, hawapendi mambo yao ijulikane kwa mitandao. Mwenye yako premier escadron kule ni mzee William, haujasikia chochote ambacho alionya watu kuhusu wao kwenda kule Uvira. Lakini nyinyi kwa sababu nyinyi mainformateur wa wale watu, deja mlishatuma maaudio na ishasema na masaa yenye wenzenu wataingia kwenda kushambulia Uvira. Ile ni njia mojawapo ya usaliti, mnasaliti wenzenu. Nyinyi mko mbali, mko Lusenda huku mwe wote watatu. Kulikuwa mnaanza kuproclamer vitu venye biko venye bako kulaini ya kwanza kula baya proclamer. Mzee Makanaki, Fieka Adui James. Muache vile vitu, mko nasalitisha wenzenu, mnasalitisha wenzenu. Vita sio mpira kusema kila kitu ikitaka kufanyika wewe unapanda kumtandao unaanza kuvisema, unaanza kuonya watu wa Uvira. Wewe ulisikia information kwamba wenzako maisha kontrole Makobola yote. Wewe sasa hivi unachukua tena maaudio unaanza kutuma kuambia adui kama wazalendo waisha kwa Uvira, wasilamuke asubuhi, bakale mu manyumba. Pourquoi? Kila mtu akisikia tu vita imeanza atakimbia kivyake na atakaa nyumba yake. Hiyo ni njia mojawapo ya kupea adui information zetu, na ndio maana unasikia kila mara watu wanawaambia nyinyi mnasaliti nchi, mko ba threat. Ndio maana komanda region aliwatoa kule ku line ya kwanza akawatuma huku Marusenda kwa sababu ya kuevite hiyo hali yenu ya kila kitu mnataka kufanya mnaviweka kwa mitandao. Kila kitu mnatuma audio. Mnaonya watu wa Uvira wasitoke mu manyumba. We uko wapi? Kwanza we mzee Makanaki uko wapi? Najua watu wengi watanipiga vita kwa hii kauli yangu, lakini nimepata information na nimeambiwa niwaambie hivi, mwache kuwa natuma maaudio na nyinyi mko mbali, mnauzisha wenzenu benye wako mu mipango ya kwenda kugombola Uvira. Antuka mujiatire attention ile tabia yenu ya kutuma audio na kusema kwenye muko na kusema mipango yenye mnapanga kuma media, mubiache kwanza, mubiache. Mungoe wakishamaliza kazi ndo mtuambie tumedhibiti sehemu fulani. Lakini mnaanza kusema banakuya Uvira, wataingia Uvira saa fulani, watu wasilamuke. Vile vitu vina vitu ya kutraire wenzenu, mnabauza wenzenu. Antuka muache ile kitu wazee, muache masimu, mchukue mfano ya mzee William, mchukue mfano ya mzee William. Muache masimu kwanza. Asanteni sana. Ya operation itatangaziwa kuma WhatsApp. Hakuna kutoa information ya operation kuma groupe ma WhatsApp. Wazalendo wakishadhibiti zile maeneo ambazo wanadhibiti, ndo wao wenyewe watasema wale wenye wako ku premier escadron. Lakini sasa wenzenu waishafanya kazi kule na Makobola na wapi Kikongo, nyinyi ambao muko huku Lusenda, Rene Makanaki na ba James Feka adui bako huku Lusenda huku karibu na Baraka huku. Lakini leo waishaanza kutuma maaudio za kuambia watu kama basilamuke Uvira, wao wako tayari kuingia Uvira. Ni njia mojawapo ya kusema nyinyi ni wasaliti, kwa sababu tayari hivi adui aishajua kama mko Uvira, adui aishajua kama nyinyi muko deja mnaenda kule. Na ni njia mojawapo ya kusaliti wenzenu ambao wanaenda kimya kimya, hawapendi mambo yao ijulikane kwa mitandao. Mwenye yako premier escadron kule ni mzee William, haujasikia chochote ambacho alionya watu kuhusu wao kwenda kule Uvira. Lakini nyinyi kwa sababu nyinyi mainformateur wa wale watu, deja mlishatuma maaudio na ishasema na masaa yenye wenzenu wataingia kwenda kushambulia Uvira. Ile ni njia mojawapo ya usaliti, mnasaliti wenzenu. Nyinyi mko mbali, mko Lusenda huku mwe wote watatu. Kulikuwa mnaanza kuproclamer vitu venye biko venye bako kulaini ya kwanza kula baya proclamer. Mzee Makanaki, Fieka Adui James. Muache vile vitu, mko nasalitisha wenzenu, mnasalitisha wenzenu.
Vita sio mpira kusema kila kitu ikitaka kufanyika wewe unapanda kumtandao unaanza kuvisema, unaanza kuonya watu wa Uvira. Wewe ulisikia information kwamba wenzako baisha contrôler makombola yote. Wewe sasa hivi unachukua tena ma audio unaanza kutuma kuambia adui kama wazalendo waisha kuwa Uvira, wasilamuke asubuhi, bakale mu manyumba. Pourquoi? Kila mtu akisikia tu vita imeanza atakimbia kivyake na atakaa nyumba yake. Hiyo ni njia mojawapo ya kupea adui information zetu, na ndio maana unasikia kila mara watu wanawaambia nyinyi mnasaliti nchi, mko ba traîtres. Ndio maana commandant région aliwatoa kule kulaini ya kwanza akawatuma huku Marusenda kwa sababu ya kuéviter hiyo hali yenu ya kila kitu mnataka kufanya mnaviweka kwa mitandao, kila kitu mnatuma audio, mnaonya watu wa Uvira wasitoke mu manyumba. We uko wapi kwanza? We mzee Makanaki uko wapi? Najua watu wengi watanipiga vita kwa hii kauli yangu, lakini nimepata information na nimeambiwa niwaambie hivi, mwache kuwa natuma maaudio na nyinyi mko mbali, mnauzisha wenzenu benye wako mu mipango ya kwenda kugombola Uvira. Antuka mujiatire attention ile tabia yenu ya kututuma audio na kusema kwenye muko na kusema mipango yenye mnapanga kuma media, mubiache kwanza, mubiache, mungoe wakishamaliza kazi ndo mtuambie tumedhibiti sehemu fulani. Lakini mnaanza kusema banakuya Uvira, wataingia Uvira saa fulani, watu wasilamuke. Vile vitu vina vitu ya kutrahir wenzenu, mnabauza wenzenu. Antuka muache ile kitu wazee, muache masimu, mchukue mfano ya mzee William, mchukue mfano ya mzee William. Muache masimu kwanza. Asanteni sana.